Vijana oye! Mashindano oye! Asanteni sana. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku hii ya leo tukaweza kukutana hapa pamoja kwa lengo moja tu la kuja kuagana, lakini si kuagana kwamba kila mmoja apotee, hapana. Tunakuja kuagana kwa ajili ya kuelekea kwenye mechi ambazo zitafanyika nchi jirani Kenya hapo katika mashindano ya mechi za kabadi. Ni matarajio yetu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba tunakwenda kushindana, hatuendi kushiriki. Na maana ya kushindana ina maana tunatarajia kwamba tunarudi na ushindi. Pigeni makofi basi kwanza kidogo. Sisi toka tumeanza awamu ya 8 hii, mambo yetu sisi yako super tu. Kwa hiyo na nyinyi tunakutarajini vijana, mnakwenda kwenye mashindano huko, mkirudi hapa mnarudi na ushindi, ambapo mnazidisha sifa ya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi katika uongozi wake wa awamu ya 8. Sisi leo hapa hatuna maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini kama tunavyosema kwamba mnakwenda kwenye kushindana, na katika ushindani kuna mambo mengi, lakini jambo kubwa na la msingi la kulizingatia ni nidhamu. Mchezo wote unahitaji nidhamu. Mchezo wote unahitaji masikilizano, na mchezo wote unahitaji kupendana. Tukiyatimiza hayo mambo matatu makubwa, hakuna sababu kwa nini tusiweze kushinda. Mimi imani yangu inanipa kwamba, na kwa utukufu wa siku hii ya leo ilivyokuwa imepangika vizuri, na leo nimevaa kisharifu hapa, nimevaa kanzu. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tunakwenda huko, lakini tunakurudi na ushindi. Sasa mimi sitaki kusema kitu hapo katika hilo. Nataka maneno yangu nitakuja kuzungumza watu watakapokuwa wamerudi na ushindi hapa. Kwa sababu sasa hivi mkitoka mnajiona kama mnatoka wanyonge, lakini nakwambieni msio wanyonge. Wazanzibari wote wako nyuma yenu. Na mnakwenda kule kuliwakilisha taifa la Tanzania. Ikiwa nyinyi mmetokea Zanzibar hapa, mnakwenda kule kuitetea Zanzibar yetu, na tuhakikishe kwamba tunakwenda kule tunarudi tunakuja na ushindi, ili hapo sasa na mimi nipate fursa ya kumwambia Mheshimiwa Rais, vijana wamekwenda, nilikwenda pale kuagana nao na sasa wamerudi na ushindi. Kesho wanarudi, nataka uende mwenyewe sasa. Sasa baada ya hayo, Mwenyezi Mungu ajalie mwende safari yenu vizuri, mkafanikishe lile ambalo mnakusudia kwenda kulifanya. Lakini maelekezo yangu ndo kama hayo, ndo kusha kuyatoa. Sasa kubwa lilobakia, naomba sasa kiongozi tukabidhi bendera ili watu waende wakaipeperushe bendera yetu ya Zanzibar na tuhakikishe kwamba tunarudi na ushindi. Asanteni sana.
Tupo hapa leo katika majira haya ya usiku na timu ya taifa ya Zanzibar ya mchezo wa kabadi kwa ajili ya kuelekea kwenye safari ya mashindano ya African Men's Championship nchini Kenya. Tupo hapa na mheshimiwa wetu meya wa jiji letu hili, Mheshimiwa Mahmoud, kwa ajili ya na uongozi wake ambao upo hapa kwa lengo la kutupa baraka kwa sote. Na nasema kwa sote kwamba watoto wetu wa kiume na sisi ambao tunaongozana nao. Matarajio siku zote kwenye kushindana, wewe sema mshindi. Kwa hiyo matarajio ushindi, na tunataka turejeshe hilo jina kama tulivyofanya kwa mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 9 tulirudi na ushindi, ingawa wa pili, lakini pia ni ushindi kwa wanawake. Kwa hiyo natarajia na hawa wanaume tutarudi vizuri inshallah. Asante.
Nashukuru sana mpaka kuweko hapa, na lengo la kuweko hapa ni kuja kuagana na mheshimiwa kiongozi kwa ajili ya kutupa baraka zake na kwa ajili ya kuelekea katika mechi kuu ambayo itakayofanyika huko nchini Kenya. Ahadi yetu kwa serikali kubwa ambalo ninalowaomba kwa wazidi kutupa moyo, na kubwa tunachohitaji kwa tunaahidi kwa uwezo wa Mungu kwa ushindi upo na tunaleta, na nachoomba kuwa wazidi kutusapoti ili tupate moyo wa wachezaji, kwa sababu huko tunakwenda katika changamoto, lakini kwa uwezo wa Allah na baraka zake Mungu tutarudi na ushindi.